Ihrami, alafu yeye baada ya salamu ndo wa kwanza kutoka, hana cha suna wala nini, faradhi yenyewe mbovu, suna hataki kusali. Sasa hii faradhi yako kama inarekebishika, hicho cha kwenda kuzibia kitapatikana wapi? Na swala inazibwa na swala, saumu itazibwa na saumu. Mnanifahamu vizuri? Kwa hiyo kama swala ina kasoro inayorekebishika, wanaambiwa malaika, kagueni, anazo suna za sala, fayukammalu biha, pakamilishiwe kwa hizo suna zake, mantakasa, humu mlimopungua, min alfaridha, katika hizi swala zake za faradhi zinakaguliwa. Suna hii hapa hapa palikuwa pazuri, kwani hii faradhi imepungua nini? Kwenye rukuu hapa kidogo alifanya mistake, kumbe kwenye suna ulirukuu vizuri sana. Kwa hiyo ile suna yako pale pazuri panachukuliwa pajalizwe kwenye faradhi kwanza. Zile faradhi zote zitafanyiwa ukaguzi, zirekebishwe kwa kupitia suna. Kama hunayo ya kurekebishia ndo unadaiwa na lazima utagharimika kulipa. Thumma, kesha ikishakaguliwa swala, yakunu sairu amalihi ala dhalik, amali zake nyingine zote zitakaguliwa kwa utaratibu huu, kama ilivyokaguliwa swala, ikazibwa, ikarekebishwa, ikamalizika. Amali nyingine zote za faradhi zitafanyiwa ukaguzi kama huu. Itakaguliwa zaka kama ina kasoro, zaka ya mwaka fulani inayorekebishika, angalieni anazo sadaka, maana sadaka ndo sunna ya zaka. Hija inakaguliwa kama ina kasoro, angalieni umra yake, umra ndo sunna ya hija. Ile faradhi kwanza inatakiwa ipatikane, kuna ukaguzi mbele. Ndio maana hapa Allah akasema walitukmilul iddata, nimesema mulipe kwa sababu nataka hizi idadi zikamilike, idadi ikamilike.